Sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art.
Na wakati wa uchaguzi ambao umepita alikuwa key kuamua ni nani atakuwa the next member of parliament wa area ya kwao. Alitoa maneno na vile alisema, that is what exactly what happened. Sema amen. Hivyo mchana wa leo nataka uweke mikono pamoja ninapomleta Bishop Jackson Maghanga all the way from Voi. Yeah.
Amen. Kama una Biblia, ambia jirani yako tushare. 5 divine intents. 5 divine intents. Nasoma mistari mitano na kupatia makusudio matano ya Mungu. Na kabla sijasoma, listen to this statement. Are you listening? When divine intent encounters human faith, the result is exploit. Kama umesikia hiyo, umegraduate. When divine intent encounters human faith, there is an explosion of exploits. Wakati hewa baridi kunapokuwa na mvua inakutana na hewa moto, kunakuwa na kitu inaitwa nini? Umeme. Sema amen. It is an illustration. If God decides to do something on earth na akutane na mwanaume ama mwanamke mwenye imani, kutakuwa na mlipuko. Wakati Mungu alitaka kuokoa ulimwengu, alikusudia, lakini kama angekutana na bikira mwenye imani, hakungekuwa na wokovu. So God intended that humankind be redeemed, but he needed a vessel of faith to accomplish it. Why? Because the heavens of the heavens is his throne, but the earth he has given to the sons of men. Sasa mambo ambayo nataka kutangaza hapa kwa dakika 6 zijazo ni mambo Mungu amekusudia yatendeke. Yakikutana na imani yako mchana wa leo yatatendeka.